Hakika dunia ni science. Science imetutoa mbali sana na mpaka leo hii imetufikisha hapa. Ninataka nitue mpaka nchini Ujerumani kumzungumzia mwanasayansi mmoja aliyefahamika kwa jina zuri zaidi kama Albert Einstein. Huyu ni nguli wa fizikia, vile vile alikuwa ni genius mwenye IQ kubwa sana. Ama hakika wanasayansi wanaringa sana kumuona huyu, kwani ndio mfano wao wa kuigwa kabisa. Hivi umesahau ile kanuni ya kutengeneza bomu la nyuklia ambayo imeilipua Nagasaki na Hiroshima pale Japan miaka iliyopita mingi sana, ambao hadi leo hii kumbukumbu hiyo kamwe haisahauliki. Mimi naitwa Ngalima Arbashir. Leo nimekuletea makala inayomhusu Albert Einstein, mwanafizikia kutokea huko nchini Ujerumani. Hebu kaa nami. Albert Einstein ni mwanasayansi maarufu sana aliyeleta mapinduzi katika ulimwengu huu wa sayansi, ambapo enzi za utoto wake walimu wengi sana walimuita kama kilaza wa darasani, yaani Zuzu. Hivyo ndugu yangu, ukiitwa Zuzu usikasirike sana, maana siku zijazo hakika huwezi kujua, Mwenyezi Mungu pekee ndiye anayejua hatima yako. Maisha ya awali ya Einstein hayayakubalika kabisa siku za mwanzo mwanzo, kwani walimu wengi sana kutokana na kichwa chake kilikuwa ni kigumu sana awapo darasani. Ama hakika hata wanafunzi wenzake walimuita Zuzu, kwani yeye hakuwa mwanafunzi anayependelea sana kuongea. Juhudi zake binafsi katika kuamini kile anachokifanya kilimfanya kuwa genius wa juu sana. Yaani ni mtu mwenye uwezo wa akili kwa kiasi kikubwa sana. Kwa Kiingereza wenyewe wanatamka intelligence quotient, yani IQ. Inakadiriwa alipopimwa ubongo wake alipatikana na kipimo cha IQ 160 mpaka 190. Hiko ni kiwango kikubwa sana. Hebu jitafakari wewe, huenda hata IQ moja hauna. Ngoja niendelee nisikuseme ndugu yangu. Msomi huyu ambaye alianza kama mjinga na baadaye aligeuza ujinga wake kuwa ni science ambayo inatumika mpaka sasa hivi. Na hakika ukitoa top 10, yani 10 bora za wanasayansi hapa duniani au ulimwenguni, hata ufike katika sayari ya Mars, hakika hutoacha kumtaja Bwana Albert Einstein. Na kamwe katika historia hii ya dunia hatoweza kusahaulika, kwani ni mtu imara zaidi katika mrongo wote wa science. Mwanafizikia huyu raia wa Marekani mwenye asili ya nchi ya Ujerumani alifanya mapinduzi ya sayansi ya fizikia. Anajulikana zaidi kwa kugundua ndege za mabomu aina ya nyuklia. Einstein alizaliwa mnamo mwaka 1879 huko Ulm nchini Ujerumani. Alipata elimu yake awali katika mji wa Munich. Alikuwa ni mwanafunzi mwenye kiwango cha akili kidogo. Baadhi ya walimu wake walidhani kuwa huyu ni mlemavu wa akili, kizungu wanaita mental handicapped, kutokana tu na kushindwa kuzungumza vizuri alipokuwa na umri wa miaka takriban 9. Hivyo watoto wengi kipindi hiko huko nchini Ujerumani walidhani kwamba watoto wanaochelewa kuongea hawa ni mapoyoyo, ila hili lilitokea kwake Bwana Albert Einstein. Hata hivyo, licha ya uzuzu wake, alivutiwa sana na masuala ya asili ya ulimwengu. Alikuwa na hisia za ajabu sana na za kushangaza, na aligundua kuwapo na nguvu usioonekana, yaani invisible force, inayoongoza sindano ya dira ya dunia, yani compass. Nadhani ulisoma shule ya msingi, kuna kitu kinaitwa dira, yani direction, na ukafahamu zaidi kuhusu hili swala. Hivyo ukizungumzia masuala ya dira, kamwe hautoweza kumwacha mbali Bwana Albert Einstein. Alipokuwa na umri wa miaka takribani 16 aliweza kufanya hesabu na kutatua mafumbo mbalimbali ya masuala ya fizikia na uhandisi. Einstein alimaliza elimu ya sekondari akiwa na umri wa miaka 16 na hakupenda kuendelea kusoma. Akaamua kuachana nayo masomo, yani akayapotezea mbali, kwa kuwa alijiona yeye ni kilaza zaidi, na akaanza kutafuta vyuo vikuu kwa ajili ya kujiendeleza kielimu. Mwalimu wake mmoja kwa jina nimemsahau, alimfukuza kabisa katika masomo yake kwa mtazamo wake tu ambao angeweza kuathiri wanafunzi wenzake kuwa mazuzu. Einstein alijaribu kutuma maombi ya kujisajili chuo cha Federal Institute of Technology, yani FIT, huko Zurich nchini Uswizi.
Wanafunzi wengi sana hawapendi hisabati, lakini huyu jamaa kwa kuwa hakuwa anaweza masomo yasiyo ya hisabati, hivyo katika chuo hiko cha FIT huko Zurich nchini Uswizi alifeli kabisa mtihani wake, na hiyo ilipelekea kutoweza kujiunga katika chuo hicho, kwani interview tu alifeli. Kwa ushauri wa mkuu wa chuo hiko cha FIT alienda kujiunga katika chuo cha Cantona huko Aarau nchini Uswizi na kufanikiwa kupata diploma ambayo ilimwezesha kukubaliwa kujiunga na chuo hiko cha FIT mnamo mwaka 1896, ambapo alishindwa hapo awali kujiunga. Akiwa hapo alitambua uwezo wake mkubwa katika masuala ya fizikia kuliko vile ya hisabati. Einstein alifaulu na kuhitimu katika chuo cha FIT mwaka 1900, lakini kwa sababu ya kutoelewana na mmoja wa profesa katika chuo hicho hakuweza kuendelea kabisa na masomo, na hii ni kutokana tu kukosa msaada wa kifedha, kwani kwao asili yao haikuwa na fedha kabisa katika familia yao. Mnamo mwaka 1902 aliajiriwa katika chuo cha Bern akiwa mkaguzi katika nchi ya Uswizi, lakini baada ya kufikisha umri wa miaka 26 alitimiza vigezo vyote vya kumwezesha kufundisha chuo kikuu. Aliandika utafiti wake wa kwanza kabisa wa mapinduzi ya kisayansi katika chuo hicho. Utafiti huo ulimpa umaarufu mkubwa sana Bwana Albert Einstein, na vyuo vikuu vyote vikaanza kumgombania kama yule mwanamke mrembo mnayemgombania hapo mtaani kwenu. Bwana mkubwa, usicheke, kwani hujawahi kumgombania mwanamke mrembo wewe? Basi Einstein ndipo alipoanza kugombaniwa kwa sababu tu kila chuo kilikuwa kinahitaji huduma zake za kufundisha. Mnamo mwaka 1909, baada ya kutumika kama mwalimu katika chuo kikuu cha Bern, aliitwa kufanya kazi akiwa kama profesa msaidizi katika chuo kikuu cha Zurich huko nchini Uswizi. Miaka miwili baadaye alichaguliwa kuwa profesa kamili katika chuo kikuu cha Ujerumani huko Prague, Czechoslovakia. Kaka, nisikudanganye sana, hizi si porojo porojo ambazo Ngalima naweza kuzisema au kuzitaja, bali ni vitu vya kuaminika kabisa kumhusu Bwana Albert Einstein. Ngoja niendelee, nisikukatize utamu, maana kwenye utamu unahitaji utamu zaidi. Ndani ya mwaka mmoja na nusu akarudi katika chuo kikuu cha FIT akiwa kama profesa kamili. Hatimaye mwaka 1913 mwanasayansi maarufu Max Planck akishirikiana na Weizsäcker walisafiri pamoja kwenda mpaka Zurich, wakamshawishi tu Bwana Einstein akubali kuwa profesa wa chuo kikuu cha Berlin huko nchini Ujerumani, huku akishirikiana nao pamoja kabisa kuwa mwanachama kamili wa chuo kikuu cha science cha Prussia, ambapo alikubali hiyo ofa. Maisha ya awali ya Einstein hayakukubalika sana kwa walimu kutokana tu na kutokuwa na akili darasani. Juhudi zake binafsi katika kuamini kile anachokifanya kilimfanya kuwa genius mkubwa sana na kuandikwa katika kila historia hapa duniani. Yaani kuwa mtu mwenye akili za juu zaidi, IQ yake ni pana zaidi. Einstein alianza kujulikana katika masuala ya fizikia na umaarufu wake ulizidi kuongezeka kutokana tu na tafiti zake zilikuwa zinakubalika na mtu yeyote ambaye angemsikiliza. Hatua ambayo ilizifanya kazi zake kupata sifa kemkem katika ulimwengu huu wa fizikia. Akiwa nchini Ujerumani miaka hiyo, kipindi hicho chuki dhidi ya Wayahudi iliongezeka zaidi. Einstein alianza kupata mashambulizi kutoka kwa wanasayansi wenzake kama Philipp Lenard na John Stark ambao walikuwa ni Wayahudi na washindi wa tuzo za Nobel katika masuala ya fizikia. Wanafizikia hao walianza kuhusisha nadharia zao dhidi ya Einstein, fizikia ambazo waliziita za Kiyahudi, Theory of Relative. Hivyo mwanasayansi huyu alijiuzuru kutoka katika chuo cha Prussia mnamo mwaka 1933. Kwa mara kadhaa Einstein alikuwa akitembelea chuo cha California Institute of Technology huko nchini Marekani, ambapo safari yake ya mwisho ilikuwa ni mwaka 1933. Alipewa nafasi katika chuo cha Institute of Advanced Studies huko Princeton katika mkoa au jimbo la Massachusetts. Akiwa nchini Marekani mwaka 1939, Einstein alikuwa mstari wa mbele zaidi katika utengenezaji wa bomu la atomic. Alimwandikia kibarua fulani hivi rais wa Marekani wa wakati huo Bwana Franklin Roosevelt kuelezea kuwa Wajerumani wanapiga hatua kubwa zaidi katika maendeleo ya science, kwamba Adolf Hitler anaweza kuwa wa kwanza kutengeneza silaha ya atomic. Hii ilichochea jitihada za Wamarekani kutengeneza bomu la nyuklia. Einstein alishtuka kwa mshtuko mkubwa sana na kusitishwa kutokana na fumbo kubwa zaidi na kusikitishwa kutokana na fumbo kubwa zaidi na maarufu la fizikia ambalo ndo hili kanuni wanafizikia wote wanaifahamu, yani E equals mc square, ambalo lilionyesha njia ya kutumia katika kutengeneza bomu la nyuklia ambalo lilitumika kulipua mji wa Hiroshima huko nchini Japan mwaka 1945. Nadhani story ni tamu sana, ngoja niendeleze. Einstein alifariki April mwaka 1955 na hapo ndipo ukawa mwisho wake katika maisha yake kwa maradhi tu ya tumbo. Hivi fikiria, mwanasayansi mkubwa zaidi anafariki kwa ugonjwa wa tumbo. Kwa nini umeme wake anaogundua usimuue? Basi hapo ndipo tunapoamini Mwenyezi Mungu ni wa ajabu sana, na hakika mtu aliyesema God is good all the time, huyo hakuwahi kukosea, kwani Mungu ana nguvu ya ajabu sana. Kabla ya kufariki aliomba mwili wake uchome moto, lakini tukio la kushangaza zaidi, mtaalamu wa magonjwa ya damu yani pathologist Thomas Harvey aliondoa ubongo wake wakati mwili wake ukifanyiwa uchunguzi. Harvey alichukua ubongo ili kutafuta siri ya kiwango chake cha akili, yani IQ. Kwa nini alikuwa genius bwana huyu? Basi jamaa huyu bwana Harvey akachukua ubongo wake na akaukatakata vipande na akapeleka kila nchi ambapo aliamini kuna madaktari bingwa zaidi ili waweze kugundua IQ yake ilikuwaje kiuwezo. Tafiti zilifanyika ilipofika mwaka 1880, tafiti hizo zote zikagoma, kwani hakuna mtu yeyote aliyegundua uwezo wa akili, yani IQ yake, intelligence quotient. Madaktari walishindwa kabisa kufahamu hilo. Lakini ilipofika mwaka ambao Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anafariki dunia, ndipo mwanasayansi mmoja akagundua baada ya kufanya uchunguzi mrefu sana na mnono. Mwisho wa siku akasema, mimi natokea chuo kikuu cha Canada, nachapisha gazeti hili kwa kueleza kwamba huyu mtaalamu wa fizikia ulimwenguni na mwanasayansi nguli zaidi hapa ulimwenguni katika historia kubwa zaidi, simwelezei mtu mwingine, namwelezea Albert Einstein. Maneno hayo yalitoka katika kinywa cha daktari kutokea nchini Canada. Akasema IQ zake ninaweza kutafakari kwamba ni 160 mpaka 190, hivyo uwezo wake wa akili ni mkubwa sana. Hivyo kila mmoja wao alitamani sana kuumiliki ule ubongo ulioitwa Albert Einstein. Lakini cha ajabu zaidi, ubongo huo wa Albert Einstein ulitunzwa na ukatunzwa zaidi. Wakati Albert Einstein kitambo hiko alikuwa anaendelea kutengeneza fedha nyingi sana, ingawaje alikuwa ameshafariki kitambo sana. Wakati Albert Einstein amefariki dunia mwaka 1955, mwaka huu jarida la Forbes lilimtaja katika nafasi 10 bora kuwa miongoni mwa watu waliokuwa wamechafua zaidi, yani wamekichafua zaidi katika ulimwengu huu, na hakuna mtu yeyote asiyemfahamu bwana Albert Einstein. Yani hadi mimi namfahamu kutoka kuwa zuzu mpaka kufahamika na duniani kote, yani mtu genius mkubwa sana Albert Einstein. Sasa linasemaje? Huyu ni kati ya binadamu wa ajabu sana kuwahi kutokea, kwani amefariki na anaendelea kutengeneza pesa hadi leo hii, kwani anatumika katika matangazo tofauti tofauti. Hujawahi kuziona zile kompyuta zenye picha ya Albert Einstein, yule mwenye kimustache hapa katika kidevu chake na vindevu fulani hivi vya kuchekesha, mithili ya mtu ambaye hana mfano? Huyo ndo Albert Einstein, na tumemwona katika maeneo mengi sana, roboti katika mifuko na picha tofauti tofauti ambazo Albert Einstein ameshiriki nazi. Sasa nikuachie fumbo, unahitaji kulifumbua hilo fumbo. Kama Ngalima anamfahamu Albert Einstein, je, wewe unamfahamuje? Au koti gani ambayo kwake ilikubeba zaidi?
Hilo ni fumbo rahisi tu ambalo unaweza ukataja jibu lolote unaloliweza. Hata ukisema ndio tu inatosha. Mimi naitwa Ngalima Arbashir na hii ni Ananias Edgar TV. Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe na kushare ili wengi zaidi waweze kupata taarifa kuhusu mambo wasiyoyafahamu. Naweza nikasema bye bye.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.